Muuzaji?
Oh, dada.
Upo huko kumbe?
Ni karibu karibu.
Shilingi ngapi mboga?
Kidale 2500, kichwa na miguu shilingi 500.
Haya, naomba nifungie kidale na
Na hiyo mbayo hela.
Nakupa mama.
Haya. Hey! Hey! Wewe nitakuja kupata kesi mimi kumwachizi na mafuta ya moto. Umenisikia? Kwani niharibia wateja wangu wewe?
Nisamee mama yangu.
Sio kukusamea kijaga, mimi nampa anakula yule, sio kama namnyima.
Shamba la Bwana Eli, mali ya Bwana Eli. Yule ni kaka yangu. Hivi hapa toka asubuhi ya jala, na ndio maana nimekuja kuchukua mboga nikampikia. Namtafuta.
Sasa kama nampeki kwa mganga hospitali, na shida kitu gani?
Naomba unisaidie wewe mama.
Nikusaidie nini? Wanatutia aibu mitaani hapa, kila mtu anamuonaye bwana. Na vitu nampaga anakula paoni kama aibu hiyo. Mimi sipendi. Oh, nitakuja kumuua ndugu yako pale jikoni, nitamtia pale. Anachemka kama viazi pale. Hey, wewe nifanyia uchizi tu.
Hela yako nitakulipa, mwache yale.
Nipe hela yangu. Kama umemgaza ndugu yako ndondocha, kamtibie. Sitaki mimi kuntebu katika biashara yangu hapa. Na mwanaka mara nyingi sana nakuja hapa. Msiniletee wewe hapa mie. Mnakaa na ndugu ndondocha ndani mwenu, hamna hata akili bwana. Wewe unashinda kuja kumpeka kumhudumia ndugu yako ule wewe. Sio mpeke kwa ganga huko. Mwenda azimu mkubwa wewe chizi nini? Wewe chizi na ndugu yako vile chizi. Utakuja kumta kwenye kikaango hapa. Wawanga wakubwa nyie.
Kinoge, Kinoge.
Hivi mmesikia wapi kuhusu yule mgonjwa wenu? Manake mmekuwa kama tikiti vile. Juu la kijani kama daa Yanga Afrika. Ndani lekundu kama Simba Sports. Inakuwaje? Manake ule mgonjwa sasa hivi ndio kazidi. Eh? Kuna siku kapita pale kwenye biashara yangu. Kampola mtu kuku, na kwa bahati nzuri ndugu yake. Unaambiwa shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Hebu niambie kama ndio mtu baki. Na sio hapo tu, na kila siku mwingine anapita anataka vituko vya ajabu. Yaani iko siku mpaka nataka nimwage mafuta ya moto yule. Eh? Jamani, inakuwaje? Na inafika hatua mpaka akija kuingia jalalani yule anakuwa haponi. Naona mpaka sasa hivi nyinyi hamuelewi kimpompo tu. Inakuwaje?
Yaani mamangu, hapa nilipo nimevurugwa. Mara tuna mvutano ile familia. Dadangu anataka tumpeleke kaka kwenye maombi. Lakini mimi nahitaji kakangu nimpeleke kwa wataalamu. Hapo ndio kwenye mvutano, nikakaa kimya, najua wanampeleka huko kwenye maombi yao, eh? Maana wenzangu wale watu wa wachungaji wamezaliwa na wachungaji, lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea. Yaani mamangu, unavyonihadisia unanitia uchungu kwa kweli. Nitapambana kwenda kwa wataalamu tena, sitokubali. Inabidi nianze upya.
Mimi mnanichosha. Bado mnajivuta kwa mgonjwa kama yule. Huyu kwa mtaalamu, huyu kwa wachungaji. Hivi wachungaji wana tiba?
Mboga, hivi leo unalipa ukakasi upande wako. Upande wa dini uko sawa sawa. Wachungaji, mashehe napata ripoti kwa wakati. Kila baada ya wiki mbili napata ripoti. Shida kubwa sana iko upande wako kwenye tiba mbadala. Sijui Mboga kuna shida gani upande wako. Ripoti imekuwa adimu sana kwa kuipata. Na kila siku wimbi la matatizo linazidi kuongezeka. Watu wanapoteza maisha, watu wanaumia. Wewe kimya, sijui una shida gani. Na mimi nishakueleza kabisa kama kuna matatizo tufahamishane, nijue tunatumia njia gani. Hebu nieleze kiundani kabisa tupate kujua shida ya hasa hasa ni nini.
Ni kweli mkurugenzi, na hapo naona umeniwahi tu, maana kwa sasa hivi nipo kwenye mkakati wa kukagua leseni, maana kuna watu hapo naona wanaingia ingia tu siwaelewelewi, na ndio maana nachelewa kuleta taarifa kwako. Nipo kwenye mkakati huo kwa sasa hivi. Ni kweli kama unavyosema kwamba nimekuwa ni busy sana, Nachelewesha ripoti kuleta kwako. Kwangu kuna shida, ni kweli kwangu kuna shida. Na hasa hapo kuna mzee mmoja hapa. Huyu mzee ndio huyo namfuatilia mimi. Huyo mzee ndo ananiharibia mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kuleta ripoti kwa haraka haraka mkurugenzi kwako bila kumchunguza kwanza.
Sasa ndugu zangu ninasema, nakwambia akiendelea tena kuingia kwenye majalalani kula kula, yule ndio hapo. Na akienda huko kwenye magenge ya watu sijui kupola pola, atamwagiwa mafuta ya kula jamani, mtamzika yule. Naona nyinyi mmekosa kazi za kufanya, mnakaa tu manyumbani kwenu hamwangalii ndugu yenu. Mnampenda kweli nyinyi yule? Sasa pambana mpaka atapambana.
Ngoja. Unajua Mboga, ulipokuwa nje ya Dar es Salaam, sifa yako ilikuwa nzuri sana. Ilipendeza kweli kweli mpaka watu wanakuchukua kule kuleta hapa, wanakutoa pwani kuleta hapa, walikuwa na mantiki. Walikuwa wakikuamini sana, ndio maana kuhamishia hapa Dar es Salaam. Na shida kubwa upande wako tu. Sasa unajua unapoona yule mzee yule mzee yule mzee mpaka lini yani? Nataka unipe mlolongo mpaka lini una shughuli hii itakuwa iko sawa sawa. Ndio lengo langu. Kabla wakuu hawajafika kwetu. Wakuu wakifika kwetu kuja kuchunguza. Nadhani nitakueleza.
Shida yangu mkurugenzi, kama nilivyokuambia, huyu mzee, lakini huko mambo yote mimi tayari. Tatizo lipo kwa yule mzee. Maana mtu akienda pale akitaka tiba mbadala, afanye mambo yake kwanza, alafu ndo ampe tiba. Huyo sisi ndo anatuharibia. Na ndio maana huyu nipo bendeti naye sana kumfuatilia.
Sawa. Mimi nakupa siku 7. One week.
Basi
Tafadhali sana na kuomba sana kabla wakuu hawajapita kunikagua. Hebu fanya hivi. Wakati mbona ulikuwa pwani, ulikuwa huko very clear, nilikuwa napata ripoti zako vizuri kutoka pwani. Shughuli kwenda vizuri. Rufiji yote ulifanya kazi vizuri, ulifanya kazi Rufiji safi, Mchupi yuko safi kabisa. Shida ni hapa Dar es Salaam. Usha ha? Tayari? Tayari? Okay. Mimi nakwenda. Hebu iweke sawa kwa haraka sana.
Basi mimi mkurugenzi ningeomba siku 2 tu.
2 days.
Yes. Kwa sababu uthibitisho pale tayari mimi nishaweka. Kila kitu nakiona. Kwa siwezi kumkamata hivi hivi.
Mimi nakupa wiki nzima. Tena kwa hii wiki nzima. Lije jambo la uhakika tafadhali. Narudia tena. Lije jambo la uhakika tafadhali. Kwa muda wote huu mimi huwa nakufuatilia wewe katika maisha yako yote ambayo unaishi. Kila pale nimegundua kwamba unapenda sana kuishi kisela au kihuni. Lakini mama, kwa umri uliokuwa nao unakosea. Hivi mwanao ashakuambia kwamba yeye anafanya kazi gani mpaka muda huu? Hawezi kukuambia hata siku moja. Kwa kuwa staili yako unavyoishi sio nzuri. Mimi leo ninakupasha ukweli kabisa. Mwanao yupo katika kitengo cha usalama katika nchi hii. Na mimi ndio bosi wake. Nimekwambia haya kwa kuwa yeye binadamu. Lolote likamkuta ukakosa kupata haki ya mwanao. Aidha unaweza kutangulia wewe au kutangulia mtoto. Au kupasha. Maisha unakuwa nayo mama si mazuri, jirekebishe. Kazi anafanya mwanao ni kazi ya hatari.
Inawezekana kaja kisasi watu waje kuuliza wewe. Tafadhali sana funga mdomo wako. Badilika. Umri wako unaokwenda sasa hivi sio bado nini watoto wa 2000, hapana. Wewe ni mtu mzima. Badilika mama. Nimekuja kwa upole sana kukupa hizi taarifa kwa upole sana. Taarifa zako ni nani? A mpaka Z. Tafadhali mama, jirekebishe. Hii dunia. Nadhani umeelewa vizuri. Sina la ziada.
Huyu mtoto mjalana huyu, mpalamia ukuta huyu. Huyu mtoto kazi zake anazofanya wala asemi, kimya kimya. Ndio maana 2025 Oktoba 29 kimelia pa uwanjani kwangu. Alafu namuuliza kitu gani kimeleta, kanambia aka. Huyu mtoto anaweza akanitoa roho yangu. Anaweza akaniona hivi mimi najiona. Jamani, wenzangu wote wamezaa watoto zao sio majasiri, lakini huyu mtoto ni jasiri, alafu ni mchawi kabisa. Sijawahi kuona mtoto kama huyu. Alafu wa kike ana roho mbaya ajabu. Huwezi kufanya kazi yako mama yako mzazi usimwambie wakati mtoto wa kike bwana. Haya, kesho nakakuta amekukuta huko. Mimi ningejuaje kama sio huyu baba kuja kuniambia kazi yake? Jamani, kuanzia leo nimekoma.
Nadhani ni msela tuzungumza kirefu sana. Lakini nimegundua kwamba sitakupa hoja. Sababu wewe maisha yako ni Kiswahili sana. Naomba nikwambie. Kwanza una watoto ngapi?
Mmoja tu mwanangu.
Mmoja. Baba yake?
Babake nilikuwa naishi naye. Kwa bahati nzuri ameondoka kwao. Kwa hiyo si Msomalia. Sasa sielewi kwao alikoondoka kupika pigwa na buleti, hata sielewi.
Alikuwa babake alikuwa Msomali. Aliishi Kalale hapa nchini.
Ndio kwa kweli sijalifuatilia.
Wewe acha. Sasa kama usipokuwa makini hata mwanao mmoja utamkosa. Sisi huu mwili huu ni wa serikali, lakini roho ni
Halo. Fanya haraka tunakusubiria hapa. Tupo nje kwako hapa. Haya.
Huu ndo usajili mpya. Jishikilie msichana. Hizi hela ujue. Usije ukachukua hela hapa ukaenda ukatumia na lile za mama lako. Ninalijua vizuri lile. Linapenda kulelewa kuliko kulea. Sasa we jiroge, chukua hela nenda ukasaze kule. Kitakulamba. Tena kitakulamba haswa. He.
Wewe mbona mkorofi sana? Umemfananisha huyo? Kwanza ushangai mpaka saizi niko hapa. Nimepigiwa simu asubuhi nimfuate stendi huyu. Kitu sichokijua, huyu ndo mwalimu wako mpya. Maana unaropoka sana wewe. Sijui utaacha lini ukorofi.
He? Kumbe ndo mwalimu wetu.
Mbona umetisha?
Wala sikutishi. Hata mwanao yuko vile. Ana shida afe leo hii. Au mweleo hii. Inawajibika ni serikali.
Wewe usipende lolote.
Hivi kweli mwanangu nimemweka mwenyewe tumboni miezi 9. Leo nikapewa masharti. Kweli?
Ndio utaratibu wake. Kwa hiyo kuanzia leo, kesho kesho lolote likimkuta mwanao, wewe ni sasa nakupa onyo. Kwa sababu wewe unaishi Kiswahili sana hapa mtaani. Kwa hiyo chunga sana mdomo wako. Tafadhali funga. Basi mimi nakuacha. Siku njema.
Jibu ndio hilo.
Karibu sana mwalimu. Katika wanafunzi wako wote wa kwenye kundi, mimi ndo namba 1.
Jamani, kweli nimeamini. Nyimbo za Rose Muhando zote zimekwisha kuutangulia muda. Hapa ndo natakiwa kukumbuka ule wimbo wa Yesu nipe uvumilivu. Ndo hapa. Kumbe naye huyu yupo.
Ha? Kumbe ulikuwa hujui kwamba leba uingii huku na mmoja bigeje? Nipo tena, niko lele lele.
Tumeshachelewa. Tuondoke kwenye maregesho.
Sasa mi leo nina dharura.
Tena. Kukusubiria kote hapa. Tunajua tunaenda kwenye maregesho tena unaagiza.
Rejesho langu kama hili hapa 22,000 hii na 300.
Kumbe huu ndo utaratibu wenu? Ndo utaratibu wa wapi huu? Mlishaona wapi kikundi gani kinafanya utaratibu kama huu? Mnapeana tu. Kwa nini msifike sehemu husika? Kwa hiyo ndo mtakuwa mnafanya hiyo kazi kila siku, mnapeana pesa, wengine kule vipi? Hamwafikirii.
Wengine kina nani? Ni mimi peke yangu ndo nimetoa leo hela. Na kila siku mimi huaga nafika kwenye rejesho. Sijawahi kukosa. Kwa hiyo kama nina dharura zangu.
Dharura, kwani wengine wamekamilisha mambo yao yote? Yaani sio kawaida. Hii sio, yani sio utaratibu kabisa.
Oho. Basi tunakusubiria wewe utaratibu mpya uliokuja nao.
Wewe sikiliza mwanangu, sawa? Nimekufuata kijiweni haupo. Nimekufuata nyumbani kwako, maskani kwako haupo. Sawa? Ama swala kuzungumza mimi sitaki. Nipe changu nini, tembea zako.
Kwa kipi?
Nipe pesa.
Chako kipi? Brother, nimemaliza mkataba. Natakiwa nipe kadi. Tumalizane. Vipi?
Wewe usete mko kifara, sawa? Hii pikipiki ni ya kwangu na nimetia pesa mwenyewe, sawa? Habari wewe ya kumaliza mkataba umeingiana nani?
Pesa? Hapo utaniua brother, pikipiki haitoki.
Unasemaje?
Hapo utaniua.
Toa. Shuka kwenye pikipiki. Shuka nitakuumiza. Oya wewe.
Sishuki.
Nipe. Wewe, nipe hela. Wewe tulia hapo. Tulia hapo. Wewe utatoa pikipiki, toa. Toa. Utatoa toa.
Nipe kadi niondoke.
Kadi ya nini? Pikipiki yangu nikupe kadi?
Kadi ya pikipiki wewe. Kwa hiyo wewe mimi nafanya
Ni pikipiki za kwangu mimi. Wewe unanijua mimi unijui? Wewe unanijua mimi unijui? Wewe unijue? Unijue?